Wanasema hakuna beach kama hii.
Familia 300 za eneo la Mkocheni huko Jipe, eneo bunge la Taveta, wanaendelea kutaabika baada ya kufurushwa kutoka kwa makazi yao wiki moja iliyopita na bwenyenye mmoja usiku wa manane. Familia hizo sasa zinalilia haki huku wakilaumu viongozi wao kwa masaibu wanayopitia, wakilazimika kuishi kwenye hema, kama Hezron Kimari anavyotuarifu kutoka eneo la Jipe huko Taveta.
Naam, ni wiki moja sasa tangu wakazi wa eneo la Mkocheni, takriban familia 300 katika eneo hili la Taveta katika kaunti ya Taita Taveta kuweza kuvamiwa usiku wa manane na kuvunjiwa makazi yao na bwenyenye mmoja ambaye analalamikia ama kumiliki ardhi hii. Na sasa tutakuwa tunapata fursa ya kusikia kauli za wakazi hawa ama maskwata hawa ambao hadi sasa hawajapata makao mahali pa kujistiri. Tusikie kauli zao.
Ninapewa laki, ninaambiwa niondoke. Hata vitu vingi vyangu vimeharibikia ndani ya nyumba. Mbuzi zilikimbia zote, ule mshtuko wa yale matinga, zikaliwa na fisi, hata sikuambulia kitu.
Na hizo hekari 2 ambazo tumepewa, ambazo sisi hatujahamia huko, hazina title deed. Ndio maana hata sisi tumekataa kuhamia huko kujenga nyumba, kwa sababu hakuna title deed ambayo tumeishika kwa mkono, na hatuna uhakika na hizo title deed kwa sababu zilikuja hizo title deed majina hayako sawa, zimeandikwa vibaya, zingine zimeandikwa namba za simu sio kitambulisho, zikarudishwa. Sasa hatujakabidhiwa mpaka sasa hii, ndio maana tukakataa sisi kujenga hapo. Na zingine mahali watu wamewekwa sahihi wajenge ni kwenye ploti za watu wako na title deed zao, ingawaje hawajakabidhiwa. Sasa tukijenga hapo na title deed hatujashika mkononi, je, ije ibomolewe tena nije nifurukushwe hapo mahali kama vile hapa nimebomolewa na
Na hata kama umempa mtu kitu gani ili atoke katika shamba lako, kuna taratibu za kisheria kumtoa mtu shambani. Na kwangu mimi, kulingana na ufuatiliaji niliofanya ni kwamba taratibu zile hazikufanyika, kwamba watu walikuwa evicted kutoka kwa mashamba bila eviction order ama taarifa yoyote ambayo imetoka kotini. Na mimi ninasema hivi kwamba mbunge wa Taveta ni wakili, na wakili anajua taratibu na njia zote za kisheria za kuaddress issue kama watu wana tatizo. Tunataka kusikia tamko lake kuhusiana na hili swala.
So hiyo valuation, namuuliza mbunge Wakili Bwire, inakuwaje kwenu kijijini valuation ya nyumba ya matope, ya bloku, ya nyasi, ya nini, zote ni hali sawa? Haiwezekani. Pili, kuna swala ambalo ningetaka kumuuliza Wakili Bwire. Wakili Bwire anasema kwa sababu shamba halikuwa lao, walikubali wachukue eka 2, wakakubali wachukue na 100,000, wakakubali wachukue na godoro, wakakubali wachukue na mchele, lakini bado hajui nani ambaye anahusika. Hivi vikao anafanyaga na nani ndio wakubaliane hii heka 2, wakubaliane hii godoro, wakubaliane hii laki.
Ndio tulikuwa squatter wa Bazili. Lakini sasa tukujua kwamba eti sababu Bazili tulivyopiga kura akasema hii sehemu anatupatia ni sehemu tu kutokea Mkocheni, Kachero na Mkwajuni. Sasa tukisikia kwamba tena Mkwajuni wanafukuzwa. Haya, huu Mkocheni tena wanafukuzwa. Sisi tutaenda wapi? Ama sehemu ya Kachero ni sehemu ni kadogo sana. Hii watu wote kutoka Mkwajuni na Kachero na Mkocheni wataeneo ile sehemu ya Kachero. Labda inakuwa hakuna. Sasa tunaambiwa tutapewa visehemu heka moja. Heka moja ndio hiyo hata hatujapewa. Sasa tunashindwa hamba sisi ambao tuliosalia ambao tujapata nini hizo title, tutaenda tutapelekwa wapi? Kama sehemu zote zishachukuliwa tayari. Sisi tunaomba tu Rais nani Ruto, kama anajua kabisa sisi ni wanyonge.
Inabidi nikae na watoto na hiyo baridi yote hapa kwa hii hema, watoto wakae hapa wakitoka wakielekea shuleni. Jamani serikali, tuangalieni kwa kweli, kwa kweli mtusaidie, hatuna uwezo wala tunategemea. Kumbe nyinyi viongozi ndo mnatua, mnatumaliza kweli. Hiyo ni haki hata kwa Mungu haiwezekani kweli.
Ni sauti za wakazi hawa ambao sasa wanaendelea kulalamikia viongozi wa kaunti hii, hasa mbunge wa eneo hili, pia vile vile serikali kuu iweze kuingilia kati ili kuweza kuwasaidia waweze kupata makao ya kudumu, ambapo hadi sasa wanaendelea kutegemea wahisani waweze kuwasaidia na chakula pia na makazi. Nikiripotia KTN kutoka eneo la Taveta, mimi ni Hezron Kimari.
Naam, asante sana Hezron Kimari kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, kufikia hapo sina la ziada. Taarifa zingalipo nyingi, lakini naarifiwa kwamba muda wetu umetupa kisogo. Taarifa zaidi utazipata mwendo wa saa 1 kwenye taarifa za KTN leo. Jina langu ni Mary Kilobi Atwoli. Endelea kutazama runinga ya KTN. Kwaheri kwa sasa.